Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hali ya hewa sio nzuri lakini tutajitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata kila ambacho tumedhamiria kuwapatia.
Ya kabisa kabisa.
Kwa sababu hatuwezi tukaacha tu kwa sababu eti ya hali ya hewa tuache kuwapatia mashabiki zetu nini ambacho wanakitaka. So tutajitahidi hivi hivi kuhakikisha kwamba chochote ambacho tunatakiwa kuwapa basi tunawapatia kwa wakati.
Na wataenjoy zaidi.
Sasa Diva the Boss bwana ameweza kuweka neno kuhusiana na swala zima ambalo leo ndo trending story eh?
Yeah, of course, yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii naona kila mmoja anajaribu kuzungumza lake baada ya Mimi Mars kunaswa na Diamond Platnumz pale kwake wakiogelea, wana swim unajua zile.
Kwake. Wana swim.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimezua maswali mengi sana
Ya watu wengi wameshtuka.
Mno, unajua.
Unajua mara kwanza yani ile zile za kwanza walikuwa wanachukua tu poa, sema haya huwa yapo. Mara kwenda mtu studio, studio si ni ya wasanii wote.
Yeah.
Ya studio mtu yote anaenda, sio kwamba anazuiliwa.
Yeah.
Lakini sasa hii ilipokuja kuonekana leo, alafu tena Diamond ndo anaongea kwamba hivi na wewe yani kama wanashindanishwa, alafu kumbe asu hapa ameamkia hapa nyumbani, ameamkia kwa Simba. Manake ni nini kinachoendelea kati ya watu wawili? Kwa watu wakawa wameshtuka wengi sana na Watanzania walivyo na matukio, yani wakishapata tukio jipya wanalikazania kwanza mpaka itakapo litachuja, lakini ila linapoingia tu hivyo wanakuwa wanaishadadia sana. Kwa hiyo sasa hivi naona hadi wakina Diva limewafika, wameamua kulitolea kuongea neno kuhusiana na hilo swala.
Yeah. Sasa Diva the Boss bwana, yeye akaweza kumpost Mimi Mars na kuja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao unasomeka kwamba baada ya kuona video ya swimming pool, sijui kuna project gani naachiwa, sijui sisi yetu ni kuposti tu. Ukikutana na beautiful Mimi Mars, I love her, unalipi waweza mwambia lenye positivity? Anasema kwamba lenye tija, maana Insta kuna watu mna maneno ya ajabu sana, alafu maisha yenu nachechemea bora huwai.
Da.
Anasema kwamba alafu najua Insta kuna maneno ya ajabu sana, alafu hao watu ambao wanatoa maneno yao maneno machafu, anasema kwamba maisha yao nachechemea bora uwai.
Maisha yao yalivyo.
Anasema yani sometimes hata DP zenu ni vichekesho, so jitahidini kustay positive maana haya. Akasema say something nice to Diva the Boss.
Okay. Manake ameongea kwamba unajua amesema ni yeye jana moja kwa moja kwamba hivi hiki kitu hiki ni kweli kina Diamond na Mimi Mars watakuwa na date. Alicho yani amesema kwamba Insta kuna mambo sana. Kuna watu wanakuza mambo. Huenda kuna project ambayo inafanyika au kuna kitu kingine hatujui wote kama alivyosema yeye. Lakini watu wanavyokuza maneno sasa, wataanza kusema hey, leo hii tu kusema hivi umefanyeje? Hey, si umeshafika na kwa Simba. Kwa hiyo yeye amesema kwamba hivi ni maneno ya watu, ngoja tuone itafikia wapi. Huenda ni project inafanyika na kuna kitu umeshangaa kitu inakuja hata Zuchu na Mimi Mars ngoma kali au Diamond na Mimi Mars hatujui, au ndo ikaja kuwa ni mpenzi mtazamaji.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe dada Kibaya, anasema kwamba Kiba ndo kiboko yako, anakula na kukumwaga mwa. Diva the Boss akaja akasema kwamba wewe kaka unachekesha sana, nimecheka maskini. Anasema unatia huruma, get well soon.
Da, tayari sana. Anamhurumia mtu aliyekuja aliyempa comment aliyesema kwamba wewe nani kiboko yako ni King Kiba, anakupiga alafu anakumwaga.
Kiba. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba hadi sasa sijapata mtu wa kumkabidhi moyo wangu. Kuna mwingine anasema kwamba ila inauma sana, mtu anatoa nyimbo yake anashuti ka video gharama kubwa, unaipromoti alafu unamwimba mtu kwamba yani mle kwenye ile ngoma yako unamwimba mtu.
Okay. Okay.
Anasema halafu huyo mtu uliyemuimba yeye anaposti yuko na demu wanaogelea. Anasema watu wote wanasahau kuhusu nyimbo yako, wanamshadadia yeye.
Watu manake huyo ni shabiki upande wa pili. Wanasema umetumia gharama. Ona, kwa hiyo ni manake anamuongelea nani hapo?
Diamond bwana.
Anamwongelea Kiba kwamba katoa katumika.
Si ndio? Yani kwamba hivi, yani mtu unajitoa unatoa kanyimbo kako, unatumia gharama kubwa kubwa kweli kushuti ka video, alafu ni promote, alafu unamwimba mtu, alafu mtu tu ambaye umemuimba yeye anapost tu ka video yuko na demo anaogelea,
Okay. Okay. Na kamdada fulani. Okay. Kana trend kuliko.
video yako inasahaulika.
Ah, sasa watu wana mambo.
Huyu mwingine anasema kwamba yes, umenikosha kwelikweli. Kuna saa kwamba wewe ni mediocre. Kuna saa kwamba point hiyo. Kuna saa kwamba hiyo ni nguvu ya jina, sio yeye, ni nyota.
Nyota yake. Okay.
Kuna saa kwamba mademu wa kibongo hamtaniwi. Kuna saa kwamba ulisha kuna saa kwamba wewe fanya maisha yako. Achana na Diamond. Ungekuwa mzuri na wewe ungeenda kuogelea leo. Sasa kwamba kama umesoma comment zote basi gonga like kwangu. Sasa kwamba singomaza mtarajiwa.
Wanakuwa wanamtania hivyo. Wewe mkubali, sio ni nini?
Ndo sasa hivi wanamuita hivyo.
Wasi wanamuita singomaza kwa sababu yani wameshamchukulia kama Diamond kila mwanamke lazima ataachwa. Unaona? Yaani wanamchukua kila mwanamke atakuja kudate na Diamond kuwa naye kwenye mahusiano ataachwa, lakini sio hivyo, wanamtafasiri vibaya sana Simba.
Kweli.
Simba sidhani yeye atakuwa na maisha yale yale. Na hatujui ni kwa nini huwa aliachana kina Zari, na hatujui ni kwa nini aliachana na Tanasha, hatujui.
Ni sababu za mitandaoni tu.
Yeah, ni unajua kwa sababu tu hatujui walikutanaje kwanza.
Hatujui halisi.
Hadi wenyewe wafungue kwamba sema mimi bana tulikutanaga DM na tukafanya hivi na hivi. Kipindi wanakutana hatukuwa hatujui tu. Moja siku yaona mapenzi yako live.
Yuko hot.
Unaona? Lakini ndio hivyo, si Diamond alikuwa Mimi Mars kuonekana hivyo, wanaanza kumchukulia kwamba singomaza ajae, singomaza mpya in town, si nini, mama wa taifa mwingine in town. Mambo ni mengi sana kiukweli, mpaka unachanganyikiwa.
Kumbe anamuita hivyo sasa hivi bwana.
Asivi yani watu wameshambadilisha na jina.
Single mother mtarajiwa.
Singomaza mpya mtarajiwa. Hata hajabeba hata ujauzito lakini kashaanza kuitwa singomaza.
Kuna saa kwamba yupo na nani tena? Kuna saa kwamba ningekuwa mie anasema kwamba ningempa huko huko. Kuna saa kwamba mbona kama unataka kuiga. Kuna saa kwamba bora hutumii. Kuna saa kwamba inakuuma. Kuna saa kwamba hiyo nafasi ilikufaa wewe the boss, ila sijui unakwama wapi bwana.
Okay.
Kuna saa kwamba utulie tu kwa Simba baba lao. Kuna saa kwamba single mother mtarajiwa. Kuna saa kwamba Diva the Boss 3 mpaka 4 millions nani akupe hela hiyo kwa like hizo 2000? Basi pesa imegoma kwamba basi pesa imegoma kukosha. Wewe ushapata pesa ila una sura nzito kama uji wa mchele. Ungekuwa kapuku sijui ingekuwaje. Wewe anamaanisha nini wewe?
Sijaelewa, yani ameandika mambo mazito sana.
Anasema kwamba milioni 3 mpaka 4 nani wakukupa hiyo hela au nini mahali au?
Sijaelewa, maana imeshuka sasa tena kutoka kwenye B mpaka milioni 3 mpaka 4. Mbona hiyo watu wanaoa chap? Sijaelewa.
Huyu anasema kwamba dada yake alikuwa anatambulika kwa kazi nzuri na yeye afanye kazi ili heshima dada yake aiendeleze. Kwamba ili heshima dada yake iendelee kuwepo mioyoni mwetu. Kukubali kutumika kama kiki kutamponza. Bado ni binti mdogo sana mwenye ndoto zaidi. Asiwe daraja la kiki kutumika kuzima kazi za wengine. Kama kweli anatoka kimapenzi, basi aendelee na maisha yale yale ya siri na sio hayo. Kwamba kama kweli anatoka kimapenzi na Diamond, basi aendelee na maisha yake ya siri.
Okay.
Unajua Mimi Mars ni siri eh?
Afanye kuwa siri.
Ni msiri sana.
Ya, ni mtu msiri sana, sio mtu ambaye anaweza kawa anatoa mambo yake hadharani, anaonyesha mpenzi wake.
Kwa hata kama akiwa na Diamond, story nyingi hatutazipata kuhusiana na mahusiano.
Hatutazipata of course, nakuta tu anapost mambo ya Mungu tu, injili ya Yohana, injili ya si ya Musa, vitu kama vile.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.